أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن
أعوذ بالله السميع العليم من الشaitan اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
حجة
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم Muhammad. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظين. صدق الله العلي العظيم. Wazee wangu, mashekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mnasaba tulionao wa mmoja katika maimamu 12, imamu wa 10 miongoni mwa imamu wa nyumba ya Bwana Mtume waliotaharika kwa nasi ya Qur'ani al-Karim, kwa nasi ya hadithi au hadithi za Bwana Mtume, tunalazimika kuhuisha ima mazazi yao au shahada zao. Kwa nini tunalazimika? Kwa sababu baina ya kuzaliwa kwao mpaka kufariki kwao kuna mafunzo ndani yake, kuna history ndani yake, kuna chuo ndani yake. Na mwanadamu kimaumbile ahitaji kielelezo, ahitaji role model, ahitaji qudwa, ahitaji uswa mwanadamu. Na hawa maimamu wakiwa wametanguliwa na mitume na manabii mbalimbali manyumati zilizopita, wamekuja kuteza daur muhimu ya kumwelimisha mwanadamu sampuli na hali ya kuishi katika maisha yake. Mitume yote na manabii wote, hakuna la kubwa zaidi ambalo walikuja kulifanya katika ulimwengu ila ni kumwelimisha mwanadamu namna ya kuishi anavyotaka Mungu. Kadhalika maimamu. Na kwa kuwa utume na unabii ulikoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakafuata maimamu wa nyumba ya Bwana Mtume kuendeleza ile risala, ule ujumbe aliokuja nao Bwana Mtume, kwa sababu yeye ni khatamil anbiyai wal mursalin. Na Uislamu, message ya Mwenyezi Mungu ni sharti ibaki ila yaumil qiyama. Hatujui baina ya Nabii Adam mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baina ya Nabii Muhammad ila yaumil qiyama, Hatujui ni kipindi gani kitakuwa kirefu zaidi. Walaala yawezekana kipindi baina ya Mtume Muhammad ila yaumil qiyama kikawa kirefu zaidi kuliko kule alikotoka baba yetu Adam mpaka kutumilizwa kwa Bwana Mtume. Lakini utaona wewe kuna mtiririko na ufuatilishaji wa mitume baada ya mtume tokea Adam, Nuh, Hud, Saleh, Isa, nenda mitume Sheikh na manabii. Riwaya za twambia ni manabii 124,000 including Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Hao ni mitume walitumilizwa katika ardhi hii na Mwenyezi Mungu mtukufu. Nini? Ni kumuongoza mwanadamu. Utume, unabii ulikoma kwa Mtume Muhammad. Maimamu ndio wanaofuata 12 kwa idadi Bwana Mtume awataja kwa vitabu mbalimbali vya kiahli sunna, vya kishia, ili ni kuja kumuelekeza na kumnyoosha na kumuongoza mwanadamu huyu huyu ambaye yuendelea kuwepo na atakuwepo ila yaumil kiyama. Kwa hiyo nukta asasi hapa ni kwamba tunaposoma na tunapoasisi majalis za maimamu, ima kuzaliwa kwao au kufariki kwao, ni kwamba ni msukumo wa kuwa wao ni vielelezo kwetu. Hili likiwa latoka ndani ya nafsi, ndani ya fitra yako, halitaji dalili. Na mara nyingi mimi kwenye majlisi huanza na mukaddima huu. Haya masala haitaji dalili, si masala ya bid'a, ni vitu viko ndani. Mathalan, ninapoweka majlisi ya babu yangu aliyefariki, leo tuweka haul za wanazuoni wetu, wazee wetu kila mwaka, wapi dalili? Lakini waona ni dharura, wataka kuambia watoto wako, wajukuu zako kwamba alipita babu yangu, baba yangu, kachangia hii na hii hii mpaka wewe hapo ulipofika. Vitu havitaki dalili hivi, vitu vya ndani, fitria Sheikh. Kitu fitra hakitaki dalili Sheikh, chenyewe chajidalilisha, chenyewe ni dalili. Hii nukta wa kwanza. Tunapomzungumza Al-Imam Al-Hadi, tumzungumzia imamu ambaye kapitia utaratibu wa kibinadamu kama mwanadamu mwingine yoyote. Alizaliwa yeye. Labda mtu angeuliza, kwani mitume na wengineo hawakuzaliwa? Naam, walizaliwa. Na ndo hapo mwanadamu atakaojifunze kupitia hawa ambao walizaliwa kama walivyozaliwa wote. Na angekuwa ameteremshwa malaika katika ardhi kuja kutuongoza, lisingekuwa na mnasaba na maisha yetu. Ni viumbe vyaishi katika mazingira na hali tofauti na sisi, haviwezi kuwa ni kudwa uswa. Kudwa uswa, role model ni lazima iambatane na yule atakaye kuiga katika hali fulani ya uoano, ya uhalisia.
Kwa hiyo hawa mitume maimamu walizaliwa, akiwa Al-Imam Hadi ni miongoni mwa maimamu ambao walipitia fitra ya kuzaliwa, fitra ya maisha, fitra ya kufariki. Lakini baina ya kuzaliwa na kufariki huwa ndio kuna kitu chataka kutizamwa, ni history. History ina mchango wa aina yake katika kuiga mambo, katika kufuata mambo, katika kutekeleza mambo. Tunapozungumzia watu kama hawa maimamu, tunazungumzia kioo kilicho safi, hakina madoadoa. Unapojitizama na ukireflect na maisha yako ya kila siku, ndio utajua dosari yako iko wapi, mapungufu yako yako wapi. Ni kwamba watakana ujirekebishe na uyasome maisha ya watu wakamilifu kama Al-Imam Ali ibn Muhammad ibn Musa al-Kadhim alayhim wassalam. Yeye ni Al-Imam Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Musa al-Kadhim, imamu wa 10 huyu. Ni baba yake Al-Imam Hasan al-Askari, na Al-Imam Hasan al-Askari ndio baba yake Al-Imam Zaman ajjala Allahu farajahu sharif, Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwake insha Allah. Mama yake ni Simanatul Maghribia. Baadhi ya wanazuoni au riwaya zimekuja kwamba pia alikuwa akiitwa Susan. Haya majina waweza ukahisi kama majina ya upande mwingine, lakini asli ni majina yana matimbuko ya kwetu kwenye Uislamu. Huyu ni mamake Al-Imam Al-Hadi. Al-Imam Al-Hadi amekuwa na alqab mbalimbali nyingi tu, lakini katika ambazo nimeweza kuzidondoa, yeye alikuwa akiitwa An-Najib, vile vile akiitwa Al-Murtadha, akiitwa Al-Hadi, akiitwa An-Naqiyu, akiitwa Al-Alim, akiitwa Al-Aminu Al-Mu'tamin au Al-Mu'taman, akiitwa At-Tayyib, akiitwa Al-Mutawakkil. Haya yote ni majina akipawa, ni alqabu hizi. Na alqab mara nyingi huwa zimebeba maana ya shakhsia ya mtu kuliko jina lake mwenyewe. Alqab mara nyingi hufasiri shakhsia ya mtu kuliko jina lako wewe mwenyewe ambalo umepewa na babako, pengine jina la babu yako. Watu hawataki kupoteza majina ya wazee wao, wapewa jina fulani. Lakini tunapokuja kwenye majina alqab, huwa unao sifa aina fulani likajalia au sifa ile ikajalia upawe hilo jina. Kwa hiyo alqabu zina maana mingi sana, sitoingia huko kwa sababu ya muda, na ndugu zangu John wamenivamia katika hali hii.
Lakini sikutaka kuiangusha masala haya, ni vitu vya lazima kuweza kuvifanya ili tuhuishe mambo kama haya ni ya kutiliwa nguvu na ya kutiliwa mkazo ili yadumu na kuendelea na mpaka kizazi kinachokuja. Al-Imam Al-Hadi aliishi katika asri ya ufalme wal Abbasiya, na Bani Abbas hawakuwa na tofauti yoyote ukilinganisha na Bani Umayya, bal baadhi ya maulama na muarikhina wanasema Bani Abbas walikuwa wasi zaidi, walikuwa waovu zaidi dhidi ya Bani Hashim ndugu zao, dhidi ya kizazi cha Bwana Mtume. Waliwatesa sana, waliwanyanyasa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya dunia tu, kwa sababu ya ukubwa tu, kwa sababu ya upenzi wa kupenda madaraka na ufalme. Wakaonekana kama Ahlul-Bait ni tishio kwao na kuwanyemelea na kuwadhuru na kuwaua kisirisiri au kidhahir dhahir. Kwa hiyo yeye aliishi katika zama za Al-Mu'tasim Al-Abbasi ibn Harun al-Rashid au Rashid. Alipofariki akashika mwanaye Al-Wathiq ibn Mu'tasim. Alipofariki akachukua mwanaye ufalme Al-Mutawakkilu ibn Mu'tasim. Hawa ni falme hizi za Bani Abbas, mwana akimrithi babake, mwana akimrithi babake, wa hakadha. Kisha akachukua Al-Muntasir ibn Mutawakkil, kisha akachukua Al-Mu'taz, wa hakadha. Hawa niliowataja takriban sita, Al-Imam Al-Hadi aliishi zama zake, zama zao. Kuna ambao walikuwa wamebalance katika kuamiliana na yeye, na kuna ambao walikuwa ni shadid, wakamfungia, wakamnyanyasa, na namna hii maimamu wakivumilia katika hali zile, lakini wakipenyeza mafunzo ya dini kwa njia hii au ile, ili ujumbe na risala ya Bwana Mtume iweze kubaki ila yaumil qiyama. Moja katika mambo asasi kabisa ambaye Al-Imam Muhammad ibn Ali Al-Hadi aliweza kupambana nayo katika asri zile ni masala ya tahrifu al-Quran, kupotolewa kwa Quran, kubadilishwa kwa Quran. Na hili katika ulimwengu wetu wa leo kama propaganda hutumiwa sana upande wetu sisi Mashia, kwamba tuamini Qur'ani iliyopo ina mapungufu, ni muharraf Qur'an, ina tahrif. Lakini tuisoma history kwamba maimamu hali kama hizi walipambana nazo. Nikikumbuka riwaya haraka haraka, nafikiri imo aidha katika Sahih Bukhari ama Muslim, zama za Alimamu Ali akiulizwa, twasikia uko na Qur'an na zaidi ya Qur'an. Alimamu Ali akiwaambia ndiyo, Qur'an niko nayo Na zaidi ya Qur'an ni al-aqlu, akili. Mama Ali, nini? Kwa nini una Qur'ani na zaidi ya Qur'ani? Yani wanataka kueleza kwamba Al-Imam Ali hana hii Qur'ani tulionao sisi zama hizo, Sheikh. Lakini Al-Imam Ali awaambia tunao Qur'ani hii mlionao nyinyi na nini, wala aqlu, akili. Na ndio utaona akili ina dauri kubwa sana katika nini, katika madhahabi yetu ya Shia Ithna Ashari. Si hivi hivi Sheikh, usinijie na maneno yako tu uliyoyatoa kwa shekhe lako, kwa nani wako, uje uone nitakukubalia tu. Ni lazima tuwe na mizani ya kukubali mambo, lazima tuwe na vipimo vya kukubali mambo, na ndio utampata mfuasi wa Kishia Ithna Ashari yuko peke yake mahali na hatingishiki, kwa sababu amesimama kwenye misimamo ya nini? Ya mantiki, ya logic, ya akili. Huwezi kunipeleka kipofupofu. Na ndio mafunzo ya Qur'an al-Karim alichojaribu kutueleza Al-Imam Ali au kuwafahamisha wale kwamba Qur'an na akli ni vitu haviwezi kutengana, haviwezi kuachana, bali havigongani. Kinachoafiki akili ni sharti Qur'ani iwafiki, kinachosema Qur'ani ni sharti akili ikubali. Huja iko wapi mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa sio akili? Mwanadamu hakuna anachokitegemea isipokuwa akili yake. Hata wale wanaofanya uovu wanaitumia akili kimakosa, lakini mwisho wa siku wanaitumia akili yao. Sikwambii wewe mtu mwema, mtu ambaye anataka uongofu, kwa nini usitumie akili? Kwa nini uniletee riwaya hadithi za sema kadha kadha kadha, hata kama zina sura ya kumdhalilisha Bwana Mtume, kisha wewe wataka mimi nizikubali kwa sababu fulani kwenye kitabu chake maneno haya yanapatikana? Vipi uniletee hadithi kwa Mtume ankojoa kusimama, kwa sababu Bukhari hadithi hiyo ameipokea? Habibi, wataka kutuambia yani akili zetu hazifanyi kazi au zisifanye kazi? Yani tukua swali la kukojoa kusimama, wewe jiulize mwenyewe, mpe sifa mwenye kukojoa kusimama, wewe utampa sifa ngapi? Mlevi, muhuni, mkora, wewe shuka na hizo sifa. Sasa wewe zirudishe kwa huyu unayedai alikojoa kusimama, kwa sababu Bukhari tu amesema. Kwa hiyo akili ina dauri ya msingi kabisa katika kuifahamu dini ya Mwenyezi Mungu, bali ni chombo pekee. Ndio Al-Imam Ali awaambia, ndio ninao Qur'ani na al-aqlu mizan wa wadaa al-mizan al-nun wal Qur'an al-hakim, inakwenda zile aya mpaka wa wadaa al-mizan al-aqlu, vipimo lazima, hatuwezi kwenda tu kisha ghalabala. Kwa hiyo Al-Imam Al-Hadi, tukirudi kwamba katika mapambano aliyopambana nayo miongoni ni masala ya tahrifu al-Quran. Hili alipambana nalo vizuri sana, na bahati mbaya ni kwamba kuna watu walikuwa wakidai wao ni mashia ghulat, maarufu wakiitwa al-ghulat, hawa waliopituka katika mambo. Al-Imam Ali alipambana nao, Al-Imam Hasan, Al-Imam Hussein, wote maimamu walipambana na watu kama hawa. Siku zote watakuweko mpaka asri yetu hii wapo, ambao hizi mizani huwa hazipo, Ni hisia, emotional, upenzi kupituka mipaka, ikawa hakuna kipimo. Hata kumzungumza Imam Ali kuvuka mipaka. Kwa Imam Al-Hadi akapambana na hali hii kwamba tahrifu al-Quran haikutokezea in history katika Uislamu, na kwamba ni kitu kilipokelewa na umma kwa sigha au kwa sura ya tawatur, kwa wingi mno kiasi ya kuwa huwezi kutia shaka. Ni kila asri, kila mahala, kila msikiti, kila nyumba ya umma wa Kiislamu tokea asri za Mtume kwa patikana nini? Mashafu al-Quran, watu wakiisoma, wakifuata sunna za Bwana Mtume, wakifuata mafunzo ya Qur'an, warattilil Qur'ana tartila, na ikafanyiwa kazi. Kwa Al-Imam Al-Hadi akapambana katika hali hii ya kuhakikisha Qur'an ni yenye kusalimika, na ndio Mwenyezi Mungu anasema kupitia maimamu na Waislamu walio na ikhlasi, Mwenyezi Mungu asema inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio wenye kuiteremsha hii Qur'an na sisi ndio wenye kuilinda, wenye kuihifadhi. Maimamu wanachukua hatua hiyo ya kuhakikisha kwamba Qur'ani inabakia ni salama. Masala ya kuifuata na kuisoma na kuifahamu na kujua ni hatua nyingine hiyo, lakini ni sharti isalimike kwanza. Qur'an iliweza kupitiwa na mambo mbalimbali, na sitaki kuzama huko, lakini kulikuja mjadala asri za hawa hawa maimamu mpaka al-Imam Al-Hadi, imamu wa 10, kwamba je, Qur'an ni makhluq au sio makhluq? Je, Qur'an iliumbwa kama viumbe vingine vyote au si kitu makhluq? Mjadala huu katika asri hizo ulikuja kwa msukumo wa kisiasa, si msukumo wa kutaka kuelewa uhalisia wa mambo. Ni hawa wafalme ndio walikuwa katika hali ya mirengo ya aina fulani, ikawa kuna siasa ndani yake na misukumo ndani yake, ikawa mpaka kina Al-Imam Ahmad ibn Hanbali wakaingia kwenye ibtilai kama hiyo, wakateswa, wakadhalilishwa. Waweza ukawa na msimamo unaotaka kwa Qur'an haikuumbwa, ahlan wa sahlan. Kwa nini kutesana? Kwa nini kudhalilishana? Ni suala halidhuru mtu hili. Lakini maimamu wanasemaje wa nyumba ya Bwana Mtume? Je, Qur'ani ni makhluq am ghair makhluq? Ni suala liko wazi, ni kwamba Qur'an ni kitu makhluq. Mwanazuoni hata wale waliodai kuwa Qur'ani ni ghairu makhluq ni baada ya kuvama chini ndani wakasema kuwa ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, na ilmu ya Mwenyezi Mungu sio makhluq. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni al-Alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu, na elimu kwa Mwenyezi Mungu ni tofauti na viumbe vyake. Elimu kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu ni kitu cha ziada, yani ni mukabili ya jahli.
Mpaka nipige goti nisomeshwe. Kumetanguliwa na jahal. Waje mitume, mitume yenyewe mpaka waje malaika wawafungulie baadhi ya masala, wahakadha maimamu wafungulie kwa njia mbalimbali na Mwenyezi Mungu, ilmu ni hii, ufahamu ni huu, haki ni hii. Lakini tunapozungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni Al-Alim, ni dhati yake yeye kuwa ni ilmu, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu hana mipaka, ilmu yake haina mipaka. Na tunaposema ilmu yake haina maana ni kitu cha ziada. Yeye ni ilmu na ilmu ni yeye. Tukirudi kwa ilmu al-kalam mtayafahamu zaidi haya, yameelezwa kwa kina kiasi fulani. Kwa hiyo wale waliosema Qur'an sio makhluq walisema hii ni ilmu Allahi na ilmu Allahi ghairu makhluq. Lakini inapokuja kuwa al-Qur'anu lafdhi, hii tunayosoma ndani ya msahafu ni makhluq shekh, ni kitu mahmus shekh, imejaa majumbani, msikitini, asomwa, ni makhluq. Na huu ndio msimamo wa madhhabi ya Shia Ithna Ashari. Ama kwa Qur'ani ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, sio makhluk, basi si Qur'ani tu, hata mimi na wewe ni ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ni ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulumi zote za science zinazotufasiria ulimwengu na nature yake na kila kitu chake ni nini? Ni ilmu zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mbingu makhluk, ardhi makhluk, mti makhluk, hayawanat makhluk, vyote makhlukati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad makhluk. Kwa hiyo haiwezekani, wala hiyo ni dalili kwa kitu kini ilmu ya Mwenyezi Mungu ikawa sio makhluk. Kwa Qur'an, kwa hoja hiyo kuwa ni ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ndio sio makhluk, basi itabidi kila kitu kisiwe ni makhluk. Sitaki kuingia sana kwenye mjadala huu, lakini wanazuoni hata wengine wa kiahli sunna wal jamaa kama alimamu al-Bukhari, alimamu Muslim, hao wanazuoni wakubwa wa kiahli sunna wal jamaa wako katika msimamo kwa Qur'ani ni makhluq, si mashia tu peke yake. Lafdhiyun, Qur'ani ni makhluq. Kisha ichukue Qur'an ni kwa itifaki ya maulama wote kwamba ni miujiza ya Mwenyezi, ni miujiza ya Bwana Mtume. Alaysa kadhalik? Ni umma, ni itifaq ya umma wa Kiislamu bighadhi nadhari ya ikhtilafu zao, lakini kuwa Qur'ani ni miujiza makhlud, ni muujiza wenye kubaki ila kiyama, ni miujiza ya nani? Ya Bwana Mtume. Sasa kitu ukishakiita miujiza huwa ushakiita ni makhluki wewe. Fimbo ya Nabii Musa ni miujiza, ilipasua bahari, lakini nani atatuambia kuwa fimbo ya Nabii Musa kuwa haikuumbwa? Ilibebeshwa tu nguvu fulani ya kufanya yale iliyofanya. Wahakadha Qur'an imebeba nguvu ya kiaina yake kubadilisha nyoyo za watu, mabongo ya watu, kuunganisha watu, kutekeleza lile Mungu ambalo amefanya nini, amelikusudia katika Qur'an. Ni miujiza wa kuendelea ila yaumil qiyama wa mtume. Tena ndio muujiza pekee uliobaki, bali miujizati mengine yote ilikwisha asri za bwana, asri za maswahaba huko, na mwenyewe Bwana Mtume alipoondoka ulimwenguni tu, Qur'an peke yake ndio ilibakia ni miujiza. Kwa Qur'an mujarrad wa kuita ni miujiza tayari ushaitoa katika kipimo cha kuwa haikuumbwa, ni kwamba tayari wewe wakubali imeumbwa Qur'an al-Karim.
Vile vile ni kwamba Qur'an, ikiwa tutakubaliana ni miujiza, miujiza huwa ni far'u, sio asli. Nini ninachokusudia hapa? Far'i yani ntagaa, asli ni shina au mizizi, tunaweza kusema. Tagaa haliwezi kushinda nini? Shina. Miujiza ni far'u ya mitume, ni utendakazi wa mitume. Fimbo ya Nabii Musa ni tagaa la Nabii Musa. Kupasua bahari ni miujiza ya Nabii Musa. Kwa hiyo haiwezekani kuwa fimbo iwe ni bora kuliko Nabii Musa alayhi salam na miujiza yote. Huwezi kusema miujiza ni mikubwa ni mitukufu kuliko yule aliyefanya mwenyewe miujiza. Kafikia vipi kufanya miujiza ikiwa yeye anzidiwe na miujiza yake katika utukufu? Bali huo muujiza unathibitisha utukufu wake huyu. Kwa hiyo muujiza utabaki kuwa ni far'i, ni kitu tagaa, ni kitu kilichozuka kwa yule ambaye ni mtukufu. Kadhalika ichukue Qur'an sasa, ikiwa ni miujiza ya Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba Qur'an ni far'i, ni tagaa la Mtume Muhammad. Kwa lugha nyingine, Qur'an utukufu wake umetaalaki na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ni miujiza, ni far'i, ni tagaa lake Qur'an al-Karim, na utabaki ila yaumil qiyama. Kwa hiyo tagaa haliwezi kushinda shina lenyewe, asli yenyewe. Kwa hiyo tunachojaribu kuthibitisha hapa namba ni kwamba Qur'an haikubadilika, haikupotolewa, iko na itabaki ila yaumil qiyama, imelindika, imehifadhika, lakini si kila mmoja ataweza kuifahamu Qur'an al-Karim. Hakuna hiyo. Innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Qur'an yenyewe yajieleza namna hii, ni Qur'an yenyewe, ni Qur'an. Innahu la Qur'an, ni Qur'ani, ni miujiza, ni maneno ya Bwana Mtume maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyopokelewa na Bwana Mtume akatuhifadhia, yakalindika, lakini si kila mmoja ni mwenye kuyaelewa. Si kila mmoja anaweza kuwa daktari, si kila mmoja anaweza kukaa duka la madawa, si kila mmoja aweza kuwa mkulima, aweza kuwa mvuvi. Ikiwa hivi ni vitu vya maisha ya kila siku ya mwanadamu, lazima tutafute watu specialist, wale mutakhasisina. Vipi Qur'an al-Karim? Vipi muujiza wa Bwana Mtume? Na unapozungumza kitu muujiza, kuna undani. Sheikh, unapozungumza kitu ni miujiza, ni kitu kilichotoka kwenye kaida ya kikawaida, khariqu anil ada. Fimbo ya Musa kupasua bahari haikuwa kawaida. Nabii Isa kufufua wafu haikuwa kitu cha kawaida, Sheikh. Si kila mmoja ataelewa vipi Nabii Isa alifanya mpaka akafufuka yule mfu.
Si kila mtu ataelewa vipi fimbo ya Nabii Musa iliweza kufanya yale aliyofanya na miujizati yote. Sasa tunapokuja kwenye Qur'ani al-Karim, mbona ni kila mmoja aivamia ataka kueleza analolitaka? Vipi? Haiwezekani. Ni kinyume na akili, ni kinyume na mantiki na logic. Qur'ani yasema yenyewe la yamassuhu illa almutahharun, hawezi kuifahamu ila waliotaharika. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wa mustalah ule ule, aya yasema la yamassuhu illa almutahharun, hakuna anaweza kuifikia hii Qur'ani ila waliotaharika. Mwenyezi Mungu hakubali ila ni sharti awaeleze waliotaharika kina nani. Hakubali hilo, hakuachia mtume aje aseme kisha kuwe na mizozo ya nini, ya kuwa sahihi ya dhaifu, ni maudhui wa mijadala mirefu. Hapana, Mwenyezi Mungu mwenyewe asema nitawataja mutaharina nkina nani. Hao ndio wenye kuifahamu Qur'an, hao ndio wenye kuilinda Qur'an lafdhan wa ma'nan wa tatbiqan, mpaka kwenye implementation 100%. Maimam wa nyumba ya Mtume wameitabikisha Qur'an 100% kwa kiwango cha kina chake kile ile Qur'an. Ndio utaona ukisoma history ya maimamu saa nyingine unapigwa na mshtuko Sheikh, uone wale watu hawa maimamu vile waliopitia na wakawa hawakufyetuka akili. We rudi kwa Imamu Hussein tu uyavute ile scenario ya Imam Hussein aliyokuwa nao pale Karbala, we ivute tu, akiwa na watoto wake vipenzi vyake Sheikh na jamaa zake wa karibu, akawa ni mvumilivu kiwango kile, na akaweza kupambana na uadui ule na asitelezeke kabisa, akifa akiwa akili yake razini kabisa. Ni vitu vya kushangaza Sheikh, vya kushtua, na maimamu mangapi wamepitia, si mchezo. Kwa hiyo unapowasoma utawakuta hawa watu wamepitia mambo ya ajabu kabisa ambayo Qur'an ndiyo iliyowalea na kuhakikisha kwamba watatembea maisha haya kwa kadiri ugumu utakavyokuwa wa maisha. La yamassuhu illa almutahharun. Qur'an ni Ahlu Bait. Ndio nikimalizia maneno yangu kwa sababu ya wakati, Bwana Mtume ndiyo yuwatuatia hawa watu tena kwa lugha ya nini? Ya Thaqalaini. Ni hadithi tumeizoea na alhamdulillah, leo ulimwengu hata wa madhahabu ya Kisuni wamekuja parawanja wazi wazi kwamba hadithi asahu alhadith inahusiana na vizito viwili au vitu viwili aliyotuachia Bwana Mtume, iliyo sahihi ni athaqalaini, kitabullahi wa itrati ahla baiti. Hii alhamdulillah leo tumerahisishiwa mambo vizuri sana, lakini mafhumu yake nini? Hapa ndipo watu waanza kutapatapa wengine. Turudi kwenye lugha tu ya Kiarabu itatusaidia. Simple as that. Thaqal, thaqalaini, we rudi, we kuwa hiyo kwanza, weka kando, utaielewa Mtume anakusudia nini. Ye mwenyewe yuondoka ulimwenguni, tariku inni tariku ismu fa'il, naondoka mimi tena nawaatieni, ni mwenye kuwaatia nyinyi kitabullahi wa itrati, kwamba hivi vitu viwili vina mafungamano kiwango ambacho huwezi kuvitenganisha wewe, na ukivitenganisha wewe wajitakia matatizo. Wezi Lau Mtume angestop tu hapa, inni tarikum fikum thaqalaini, ilikuwa yatosheleza kabisa. Ilikuwa Waislamu waivamie Qur'ani na kizazi cha Mtume waendeshwe na maisha yao yote yaelee kwenye mafunzo ya hawa watu au vitu vizito hivi. Lakini Mtume akajua kuna watu watataka mijadala mirefu hapa, ndio akasema wa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya alhur ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Riwaya imekuja wazi wazi. Maadhalika utawakuta wanaofuata kitabu na itra ni wangapi? Ni idadi ya vidole vya kiganja, lakini waqalilun min ibadi ya shakur. Nikimalizia hapa, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.